Sasa ndo umekaaje hapa kama unatiatia huruma bila sababu za msingi? Jua ulioni ili kama jua linatoka. Hatuli, hatufuturu leo.
Nashukuru mume wangu, ila sasa nimekuja kuuliza siwezi kupikia iftari gani, maana hata sielewi.
Futari gani saa hizi unaona mpaka saa hizi upike nikikwambia nataka maharage saa hizi utawahi? Yaani mwanamke umekaa tu bila sababu za nani unajiachia achia tu unakula kula unashiba shiba ovyo ovyo na taya taya tu nani. Nitakuongezea mwenzio, usione kwamba labda Ramadhani mimi nitashinda kuongeza jiko la tatu.
Ishia hapo hapo. Sawa.
Wewe mwanamke unaamka asubuhi unaanza kupiga hodi kwenye nyumba za wenzako kwako hujafagia, hujafanya usafi, hujajua mnafuturu nini, unaanza kutaya taya ovyo huko kwenye barabara barabara.
Afu na wewe mwanaume usinipande kichwani, sawa? Mwanaume unagubu. Mwanaume unaongea wewe. We! Ndio wenyewe kama ni hivi ningejua ningebaki tu kwetu. We!
Unajua wewe umekuwa malaika. Asubuhi tu umetoka hapa mara si umeenda kuzurura wapi? Mimi najiuliza huyu kafunga hajafunga. Yaani mimi nikajua labda ukifunga utakuwa kidogo una nafuu, lakini mwanamke kuzurura zurura mara kwenye mchicha huko, mara siku kwa mama Kisoda, mara siku kwa mama nani. Sasa wewe ulichofunga umefunga nini baada ya kutulia na mume wako saa hizi ukaanza kujua mume wako kala nini, kafuturu nini, kavaa nini, anaoga nini, baraka kuzurura zurura.
Mbona masuala ya kufuturu yanaongelea saa hizi saa 4 hii? Eh?
Sasa sisi upike iftari muda unaenda.
Muda bado.
Sasa hata kama muda bado hayo maandalizi yanaanza asubuhi na mchuzi wa moto moto. Saa hizi unatakiwa muda wa kubandika maharage, kubandika miogo, kumenya miogo, kumenya magimbi.
Hebu tulia huko. Saa 4 baba, saa 5, saa 11 leo.
Hebu ondoka hapa kana nini? Kachukua ile iftari iliyobaki jana.
Ya kufanyaje?
Eti kachukua kana nini? Hebu kabandike nani? Maharage.
Ah. So mtu mwenzako.
Na yule mwenye nyumba anarudi yule. Nenda kabandike maharage, mimi nataka nani baadaye. Yachemshe yale, yatie tena kuna.
Bwana maharage yataiva saa ngapi?
Sasa kwa kumbe unataka kula nini? Kapike ugali basi. Na mwanamke mshenzi.
Tapika tambi na uji.
Sawa, ondoka hapa. Tukana kwenye mipango yangu na watu zangu. Na kuna chumba na sebule kule. Ndio. Mwenye nyumba. Sasa kama mpangaji mkorofi ndugu yangu, mimi ndugu yangu huyo. Huyo si mpangaji tu nimemtoa huko, mimi nimemleta ndugu yangu, pote na lawama hizo unanipa mimi. Wewe nyumba yako hiyo malizana nao. Mimi mwenyewe nimepata 10,000 tu unaanza kunipa kesi mpangaji kapanda mlima kashuka. Nini nani usumi? Wewe mke wangu kwanza mbona mko Mungu Mungu siku?
Mungu bwana mimi naumwa.
Mimi nimekuuliza vizuri. Haya majua unayoyaona ni matatu manne kwa sababu haiwezekani. Hii pasi sio jua.
Mungu bwana mimi naumwa. Naona kusimama hapa nisije nikadondoka bora naomba tukapakana.
Ah, kwanza mimi sikupisha hapa, niambie ukweli. Majua haya ni mangapi? Kweli jua linawaka, hili jua ukitoka hapo mtu rafiki yangu unaenda kutoka hapa mpaka barabarani unanuka mishikaki. Hili jua mbona linawaka vibaya? Sasa na hizo msipite kwa. Kwani mke wangu sasa hivi kwa mfano kwamba nikichukua hata maji kikombe kimoja nikifanya pap nikatema.
Astaghfirullah.
Na ubaya.
Wewe tena.
Kwani utanisemea na wewe mbona mwanamke unakuwa una kaba?
Hapa subiria muda wa kufuturu na sio saa hizi. Na mtoto tukakae pale.
Hivi mwanamke mwenyewe havina hata faida bwana. Hii saa hizi kwa mfano chikijua kuna hii nani mwanamke huruma. Nyinyi wanawake nyinyi mko mnapatikana zamani za nani za Nabii Ali. Wanawake siku hizi wana huruma lakini wanawake siku hizi wamebadilika wote. Jua linawaka unasema mimi nimepata kijana mke labda hichi hamna hamna. Nani swaumu. Mume wangu basi futuru alafu ndo futuru.
Sasa si bora mimi ndo nikafungulie mimi nayeumwa hapa.
Kwa nini usinifutulishe alafu nikafuturu?
Hapana.
Natakiwa nifuturu alafu ndo nifuturu.
Sasa muda bado jamani.
Sasa ndo baadaye nitafuturu vipi? Natakiwa nifuturu nipunzike ndo nifuturu tena. Mwanamke una huruma hufai kabisa. Basi tu kila muda mwanamke unalalamika unaumwa unaumwa. Yaani sasa hivi tutakuwa hatupangi chumba. Tutakuwa tunapanga hospitali. Wewe kitoto chako kio minyenze minyenze kitoe, tuna kazi sisi. Na vitoto vya nyumbani mbona vinakuwa vinafikiwa na watu wanaongea na ndio vinajifanya ngwa ngwa utafikiri tuko Mwaisela.
Mbona siku zote hata mtoto hatupati. Siku zinazidi kwenda tu.
Unaona sasa matusi yako haya? Unaanza kunitukana mimi tena kwamba nani mlima jogoo mlima hapana.
Naona kila siku kwenda kucheki mechi za Simba. Muda wa kurudi kulala saa 8 za usiku, saa 10. Huyo mtoto anakujaje?
Sasa mechi ya Simba ina ndio maana nakwambia ni futuru alafu ndo baadaye ni futuru. Unaifanya hujanielewa. Mimi kwanza mimi kukaa naye mimi naona kama ndio zetu zimeshana.
Mimi naumwa, cha msingi hapa sijui ndo utanipeleka hospitali, sijui ndo utanifungulie tu.
Mwanamke kila siku anaumwa, kila siku anaumwa. Yani sasa hivi tulishe kodi kwa mwenye nyumba tukapange hospitali. Kila kukicha daktari gani umjue mwanamke kila siku unaumwa? Yaani kule hospitali mtu yani umekuwa mwenyeji hospitali, labda umekuwa mwenyeji kwenye mpira. Kila mtu anakujua wewe.
Alafu baadaye ni mtoto mtoto. Sasa hiyo dakika mbili unaumwa kidogo tu kiguswa, mimi naumwa, unafikiri mtoto anakujiga hivyo hivyo kama mapera.
Na wewe kwenda kuangalia mpira inakuwaje?
Hebu ondoka bana hapa. Mimi nataka kunichafua nafsi yangu sasa hivi.
Siondoke.
Sije nikamkosea Mungu, nimefunga nipo kwenye mfungo.
Umkosea Mungu mara ngapi? Hapa tu wenyewe umeshatamani vimaji. Sitari tu tukafungulie. Eh? Kama ushatamani maji, nenda tu baba kafungulie.
Na unapata dhambi kumwambia mtu katamani kitu.
Eti ni eti kwa wewe mwenyewe si ndio umesema?
Mimi nipo kwenye mfungo, unapata dhambi.
Wewe ndio umesema.
Naona bahati nimefunga, nikisha kukunguta vinne saizi ungekuwa umetulia. Basi tu. Ndio nani? Ondoka hapa. Mimi naona nani zipi? Nina bikua bikua.
Eh, kwani ya warangu mume wangu.
Kavunzike huko ndani. Tena wewe bwana wewe sijui. Nitampigia babako nimwambie taarifa zako. Nitaongeza tu.
Mpigie babangu mwambiaje?
Wewe daa yako ndogo, daa yako kuongezea juu.
Unamwambiaje?
Nitaongea naye baadaye.
Nakwambia hizo habari za kusema kuongeza jiko wewe. Wewe.
Unielewi? Sasa mwanamume mumeo kumuonyesha kidole unapata dhambi.
Wewe.
Ungekuwa umefunga wangekufunga hata ungefuta viungo 10. Mwanamke unatakiwa unakuwa na heshima.
Kwa hiyo unavyo
Mume wako unamheshimu, mume wako ndio kila kitu. Mwanamume una hivi unapata wapi kiburi cha kumuonyesha kidole mume wako? Ingekuwa umefunga wewe viungo 10 wangekata. Tena ya adhabu ndogo. Hiyo ni kwanza. Tinginya tinginya. Hii mwanamke nani? Sema tu ndio hivyo na mimi nimechagua kweli kweli. Mwanamke ana nyama uli mpaka basi. To. Mimi mwanamke cheki nyama zile. Namna bahati. Na mganga sina nyama yuko wapi tangu asubuhi sijamuona leo mimi? Ndio nini anapiga sasa hivi? Rebecca.
Halo,
Nani?
vipi baba, mnaendeleaje huko?
Wewe nani mama mkwe?
Eh, mimi mama yenu.
Ah, sasa kaza sauti bwana mama mkwe, kaza sauti bwana, mimi nimefunga bwana.
Mwanangu.
Mwanangu nini kaza sauti? Nchi haina mafuta hii.